Yanayojiri, karibu tusonge mbele sasa, ambapo chama cha walemavu wa macho nchini kimeanzisha mafunzo ya vifaa vya dijitali kwa watu wenye ulemavu wa macho katika kaunti ya Busia kwa lengo la kuwapa watu wenye ulemavu wa macho ujuzi wa kidijitali na kuboresha ufikiaji na utoaji wa huduma za mtandaoni kwa watu wenye ulemavu wa macho. Mkurugenzi wa jumuiya hiyo Samson Waweru alisema kuwa mafunzo hayo yanalenga kutoa mafunzo kwa walemavu wa macho zaidi ya 200 kutoka kaunti ndogo zote 7, huku kila kaunti ndogo ikilenga kufaidi watu 200 ili waweze kupewa ujuzi na maarifa ya jinsi ya kupata huduma za mtandaoni ili kuboresha maisha yao. Aliongea kuwa kumekuwa na pengo kati ya walemavu wa macho kutumia huduma za kidijitali na mafunzo hayo yanalenga kuziba pengo ambalo halijawahi kushughulikiwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti.
Visually impaired people and the persons with disabilities, technology is the only way and there is no shortcut, because we are going to give the participants here knowledge and skills to tap opportunities from using digital platforms and from interacting with various internets and websites.
Ni kitu cha muhimu sana kwa walemavu haswa wa macho, maana itakuja kuwasaidia sana. Tukishikilia sana ya kwamba walemavu wa macho ni watu wameachwa nyuma kwa sababu ya kutoona. Unapata gadgets nyingi zinakuja ziko inaccessible, lazima uwe na uwezo wa kuona ndipo uweze kuzitumia. Lakini wakati ambapo wanafundishwa saa hizi hizi gadgets ziko na voice, zitawasaidia kuweza kuaccess everything that is in the computer and as far as digital world is concerned.
It aims on empowering more than 200 visually impaired citizens of Busia County, and will be here at Busia Polytechnic from today all the way through Friday.
Zaidi ya vijana 3,000 kutoka maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia uhasama wa muda mrefu kaunti ya Marsabit na Samburu wamekongamana eneo la Nkoronit, Samburu Kaskazini kushiriki michezo mbalimbali ya kuhimiza amani ikiwemo kandanda, voliboli na mpira wa vikapu. Michezo hiyo pia inanuia kuwahamasisha kujitenga na maovu katika jamii zao kama vile wizi wa mifugo, matumizi